Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Bohari ya Dawa MSD inafanya jitihada za kununua vitendanishi na vifaa vinavyotumika kusafisha figo moja kwa moja kutoka viwandani ili kupunguza gharama za huduma hiyo. Mheshimiwa Spika, pia nitoe rai kwa wananchi mara utekelezaji wa bima ya afya kwa wote utakapoanza waweze kujiunga, kwani ni njia pekee ya kuweza kuwasaidia kuepuka gharama za matibabu. Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kutizama eneo hili muhimu ambalo linawagusa Watanzania wengi. Moja, serikali imeshaanza, ndio maana kama mmesikia juzi, moja ya hospitali sasa hivi wameshusha zile gharama. Ulisikia kwamba unakuta 250,000 mpaka 300,000 sehemu nyingine, lakini sasa hivi ukienda kwenye hospitali ya Temeke Dar es Salaam ni 150,000. Kwa hiyo inaendelea kushuka kutokana na hatua hizi ambazo zinachukuliwa. Lakini swali lake la pili kwamba twende kwenye ngazi ya zahanati na mambo mengine. Kwanza swala hilo linahitaji investment kubwa na utaalamu. Sasa hivi tuko kwenye ngazi ya mkoa, tutaendelea kujipanga kwa namna ya kushuka kwenye ngazi ya wilaya jinsi muda unavyokwenda, lakini tujenge uwezo kwanza kwenye ngazi ya mkoa. Lakini pia nimuombe Mheshimiwa mbunge na wabunge wenzangu, swala sio tunatibuje figo mara matatizo yatakapotokea, lakini tujikite kuzingatia yale ambayo Profesa Janabi na wataalamu wengine wanasema ili tusiweze kupata matatizo ya figo.